Sasa ni ajira rasmi ambayo mtu anajiajiri na anapata kile ambacho anakiamini, na ukikiamini ndicho kinakuwa. Na hapa niko Mbezi. Hii ni moja ya kambi ambayo naiweka hapa, lengo kubwa ni kujua watu wanafanyaje biashara, na leo niko hapa Mbezi, lakini kubwa ni kuhusiana na biashara ya chakula. Watu wengi wanafanya hapa na kwa ukubwa zaidi, lakini pia niko na dada yangu hapa, nataka nizungumze naye kwa kina biashara hii kwa hapa Mbezi au kwa wasafiri ambao wanawahudumia hapa iko vipi, na wewe pia utaweza kujifunza kwa hichi ambacho nazungumza. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, lakini nyuma ya kamera yuko Jimmy. Huyo ndo mtu pekee ambaye anafanikisha picha zinakuwa nzuri na tunaonekana vizuri sana kupitia Mandai TV. So tuingie tupate kile ambacho nilichokuwa nakwambia, na wewe pia utajifunza kwa hichi ambacho nazungumza. Habari yako?
Safi, habari ya kazi.
Safi. Kwa majina yako dada, unakuita nani?
Naitwa Nene.
Sasa kwanza poleni na kazi bwana.
Asante.
Nimeona hapa nyama nyama zinaenda, mambo mengine yanaendelea.
Hapa nyama nyama mchango, yaani hapa kuna changamoto kweli ya biashara. Kwa hiyo unasimama barabarani, mteja akipita unamvuta karibu.
Biashara hapa ya Mbezi, hii biashara ambayo mnafanya hususan ya chakula kwa hawa abiria wenu ambao wanakuwa wanatokea hapa na watu kadha ambao wanatoka nje ya tuseme Chanika, Gongo la Mboto, ipoje biashara kwa tathmini yako kidogo ambayo wewe umekaa kwa experience?
Biashara iko vizuri, ni ushapu wangu mimi mwenyewe. Mteja akija, ukikaa huwezi kupata mteja, lakini nikikaa hapa nje namvuta mteja, nampokea, akiwa kule namkimbilia, karibu. Kweli biashara ipo, biashara ni mashindano.
Na hapa mnafanya karibia wote mnafanya biashara moja. Kipi ambacho unakifanya wewe ukawa tofauti na hao wengine ambao wanafanya ili mradi tu mambo yaende vizuri?
Hapa ila biashara yote ndio ile ile moja, lakini mimi naweza ni chakula, chakula kiwe kizuri, usafi, mazingira yawe safi, mteja anachagua kile chakula kizuri. Kuna ushindani wa biashara. Mimi naweza kauza ugali 1500, mwingine akauza 2000, mwingine akauza ugali buku. Kwa hiyo ni mashindano, changamoto ndio hizo za hapa Mbezi.
Yes, na kabla ya kufanya hii biashara hapa Mbezi, nini uliangalia au nini ulikitazama kwamba naenda kufanya biashara sehemu ambako labda kuna ushindani na watu wanafanya kama wewe?
Mimi nilikuwa nafanya kazi Kibamba, lakini nikaona kabisa Mbezi kuna changamoto, alafu Mbezi angalau kuna maslahi ya biashara. Ukifanya kwa akili, hela ipo Mbezi, maisha ni mazuri. Nafanya ili nije nitoke kimaisha.
Umeona? Sasa je, kipindi cha kwanza ambacho wewe unaanza hii biashara, ni mtaji gani ambao uliweka au uliwekeza kwenye hichi ambacho unafanya
Hapa mitaji ambayo umewekezwa ni hela nyingi sana, karibu milioni 1 imekatika. Kwa hiyo hapa ndio kwanza tuna leo siku ya tano, lakini biashara ipo.
toka ufungue? Na wengi wanasema kwamba kumhudumia mteja ambaye umjui ni kazi sana kuliko mteja ambao unamjua.
Ni kweli.
Kwako wewe unazingatiaje? Kwa mfano mtu katoka tu mkoani ndio kashuka sasa.
Nikishamwona huyu mteja ambaye ni mgeni, unajua kabisa huyu ni mwenyeji, huyu ni mgeni. Kwa hiyo mgeni inabidi umuende, umtajie bakula, bei ya vyakula atakachoridhika nacho, unamwandalia, unamkaribisha vizuri.
Na mimi nikiwa na safari zangu au nikiwa nasafiri sana, huwa sipendi sana kula njiani, kwa kuamini kwamba watu wanasema kwamba watu wanayeandaa vyakula vya njiani hawaandai kwa uzuri na ufanisi zaidi. Kwako wewe ulishaikutana na hiyo changamoto
Changamoto hiyo ipo na naona kwa wengine sehemu kama hizi, ndio nakwambia nitakiwa nini, usafi. Usafi cha kwanza usafi, kwa sababu kile chakula hata mimi pia nakula, nitakiwa maji ya moto, chakula kiwe cha moto mpaka hata kiwe kama saa 12 saa 1 chakula kiwe cha moto, kiwe kama kimetoka motoni.
nakula?
Mteja hata ukimpa anaridhika, na kesho anafanya nini? Anapita, hata kama alikuwa ameenda mkoani akirudi, anasema ngoja nifike pale kwenye mazingira ambayo yako safi.
Na je, unakumbuka tukio gani ambalo alikwambia mteja wako ambaye anatoka mkoani kukwambia, katika huduma zako mimi sikupenda kitu fulani ambayo wewe ilikutokea, au kama ikikutokea kitu gani jema nzuri ilikutokea kwako wewe kwa mteja wako?
Mimi kwa kweli sijapata bado lawama zaidi ya mteja ananiambia, dada, mmefungua lini? Asanteni kwa huduma zenu, tutarudi tena, chakula ni kitamu.
Na sisi tunaamini kwamba vijana ni watu ambao wanakuwa wanafanya sana mambo yao kwa kutokuamini kile ambacho wanafanya. Hapa nazungumza kwamba vijana wengi wanachagua kazi wakiamini kwamba kazi hii nikifanya haina kipato sawa na mimi.
Haina kipato.
Kwa wewe sasa umekaa hapa na vijana wengi unafanya nao, mwitikio wa vijana ambao unafanya nao unaona wako katika aina gani?
Vijana hapa wengi wengi sana wanafanya sana hizi kazi ya jikoni, yaani hizi ndio ambazo zinawafanyia wanaingizia kipato, maisha yao yanaenda kulipa kodi, Kuishi hapa mjini, kuishi na familia zao. Mtu kauta na mke na mtoto anachakalika hapa kwenye chipsi, anakaa barabarani, anavuta mteja, akaajiriwa, maisha yanaenda. Vijana kweli wanachakalika Mbezi.
Mbezi nilikuwa naifuatia sana, ni moja ya stendi kubwa na yenye umaarufu na kusemea Afrika Mashariki ni moja ya stendi kubwa. Kabla Mheshimiwa Magufuli hajafariki aliweka misingi mizuri kwa watu baadhi wanafanya biashara, mambo yaende vizuri. Sasa hivi huduma ambayo mnayoifanya, mnaona mazingira mnayofanyia ni mazuri au hayana changamoto yote ambayo nyinyi yanawakwaza kama wafanyabiashara?
Kwa sasa hivi kwa kweli changamoto ya biashara kama zamani hamna ile ngumu. Sasa hivi tunafanya kazi kwa amani na upendo, hamna kusema sisi tumekuja tumepigwa na migambo, ondokeni, sisi sogeni, kwa hapana. Kwa hiyo watu wako makini, wanafanya kazi kwa amani na upendo kabisa.
Na tukio gani ambalo unalikumbuka kipindi unakugombania mteja? Yaani si mko wengi, unalikumbuka sana, ulikuwa mnagombania mteja labda zaidi ya watu watano.
Yeah. Kugombana na mteja, mteja anaweza akasimama au kamshika, wewe naye akamshika mkono, ushangaa mtu anaweza akupiga ngumi, akupiga ngumi akakutana tusi, lakini atakaye mwai ndio huyo huyo.
Na unawaambia nini sasa kwa vijana ambao wako mtaani wanataka labda fursa kama hizi pia hawajaanza labda wazione,
Wahangaike, wahangaike, wewe makini, wahangaike wewe unakuja kutafuta maisha. Maisha ni magumu, maisha ni magumu, wasichague kazi. Yaani mtoto wa kiume akichagua kazi hafiki kokote na maisha, lakini kama mtoto wa kiume achakarike, maisha ni magumu sana. Hapa Mbezi kuna wengine wanachakarika, wanabeba madumu ya maji, watoto wadogo wanauza karanga, wanafanya nini, maisha ili aende, kwa sababu hana pa kulala, atalala wapi?
lakini wanaamini kwamba sehemu ya wingi biashara zinaenda.
Sana sehemu ya wingi biashara ipo hapa Mbezi, biashara ipo
Wewe kwa hapa wewe maarufu sana kwenye kijiwe chako na kuita mama nani au na jina maarufu la hapa Mele.
Mele.
Kwa hiyo ukifika hapo ukisema tu kwa mama Mele,
Ukisema tu kwa Mele.
sema nimeambiwa pale kuna nyama za buku, si ndio? Na mimi leo nataka
Hapo kuna nyama za buku, kuna mishikaki jero, ukitaka mpande na ugali 2500 unapata.
Yes, mtazamaji wa Mandai TV, nakuwa umejifunza kwa hichi ambacho nazungumza. Nilikuwa na Mama Mele hapa, yeye anahusika na utengenezaji wa vyakula na nyama kama hivi unavyoziona zinachomwa. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, najua pia na wewe utakuwa umejifunza kwa hiki ambacho anazungumza, lakini kubwa amekwambia kwa hapa Mbezi biashara inalipa zaidi, lakini kama kijana unatakiwa ujue unajitathmini wapi unataka uwe na nini ufanye, kwa sababu hapa nakwambia kuna biashara nyingi, unaweza ukauza maji, ukauza karanga, wewe tu ukiamua. Lakini hili ni somo, hata Jimmy pia nitamwambia hili moja ya somo, licha ya kuwa nyuma ya kamera, najua atakuja hii video na atajua. Nitamwambia kwamba alichokisema mama, najua utakuwa umekisikia, na kama atakuwa hajakisikia, basi mimi nitamshika masikio na kumsikiliza vizuri, ili mradi tu mambo yaende vizuri. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, na hii ni moja ya challenge ambayo huwa inanifanya niingie mtaani na kujua nini ambacho kinamfanya mama huyu aweze kufanikiwa hapa Mbezi. Najua pia utakuwa umemsikia kwa kina, na wewe pia una roho ya uthubutu mpaka wakati mwingine pia kupitia Mandai TV. Jina langu ni Sigifili Kiawike, kiranja pekee kutokea mtaani, na hii ni Password ya Mtaa.